Eneo hili linaitwa gereza la wazi, moja ya maeneo yenye msongamano wa wakazi wengi zaidi duniani. Lakini je, hali ya maisha ipoje hasa kwa watu wa Gaza? Na kwa nini eneo dogo kama hilo lililo maskini kwa mara nyingine tena linamulikwa duniani kote? Gaza ni eneo la ukanda wa ardhi wenye urefu wa kilomita 40 tu na upana wa kilomita 10 na unaweza kutembea kwa urefu wake wote kwa muda wa saa 8. Gaza ipo kusini magharibi mwa Israeli na pia inapakana na Misri. Eneo hili lina mojawapo ya msongamano mkubwa zaidi ya watu duniani, zaidi ya watu 5,700 kwa kila kilomita moja ya mraba. Wapalestina milioni 2 ni wakazi wa Gaza na takribani nusu yao ni watoto. Historia ya Gaza ni ya kitambo cha zamani za kale, lakini watu wake sasa wanakabiliwa na moja ya nyakati mbaya zaidi katika historia yao.
Hakuna chakula, hakuna mahali pa kuishi. Kila mtu anatushambulia na hatuwezi kula na hata kulisha watoto wetu, na wameteketeza nyumba zetu. Hatuwezi kuishi hivi. Twende wapi?
Gaza imekuwa ikizingirwa na majirani zake Israeli na Misri kwa miaka kadhaa. Njia za anga na bahari za kuingia na kutoka Gaza zimefungwa na Israeli. Hata wavuvi wanaminywa uhuru wa kufanya shughuli zao. Kuta zenye ulinzi wa hali ya juu hutenganisha ukanda wa Gaza na nchi za Israeli na Misri, na nchi hizo pia hudhibiti vituo viwili pekee vya mpaka wa watu wanaohitaji kuvuka, Erez na Rafah. Vivuko hivi pia hutumika kusafirisha bidhaa. Watu wengi wa Gaza wameishi maisha yao yote bila kutoka katika ukanda huo. Hali hii inamaanisha kuwa upatikanaji wa bidhaa za muhimu na za msingi mara nyingi huwa ni duni. Hali ya sasa imezidi kuwa mbaya, huku upatikanaji wa huduma za maji na umeme ukivurugwa kabisa na operesheni ya jeshi la Israeli katika kujibu mashambulizi ya kundi la Hamas. Kivuko cha mpaka cha Erez kimefungwa kabisa, huku kituo cha mpaka cha kuingia Misri cha Rafah kikishambuliwa kwa ndege za kivita.
Been blockade for the past 16 years, 1-6, which is also why the number of people who rely on the UN Refugee Agency for the Palestinians has increased massively over the past few years.
Gaza imekuwa chini ya kizuizi kwa miaka 16 iliyopita, na ndio maana idadi ya watu wanaotegemea shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika miaka michache iliyopita. Kwa mfano, watu milioni 1.2 wanategemea msaada wetu wa chakula ambao tulilazimika kuacha kwa sababu ya kuzuka kwa vita hivi.
So, for example, 1.2 million people rely on our food assistance, which we had to stop because of the escalation.
Watu wengi wanasoma kwenye shule zetu.
A lot of people go to our schools.
Uhalisia ni kwamba watoto 300,000 wanasoma katika shule zetu.
In fact, 300,000 children go to our schools.
Kiwango cha umaskini kimefikia zaidi ya asilimia 60.
The levels of poverty have reached more than 60%.
Kwa hivyo hata kabla ya machafuko kuzuka tarehe 7 mwezi Oktoba, hali tayari ilikuwa ni ngumu sana.
So already before the 7th of October, the situation has been very, very difficult.
Kwa miaka mingi, mahandaki yanayoiunganisha Gaza chini kwa chini mpaka Misri yamekuwa yakitumika kuingiza kila kitu, kuanzia sigara hadi chakula. Tangu kuchukua hatamu za uongozi wa Gaza, inaaminika kuwa Hamas wamepanua mtandao huu mkubwa wa mahandaki na kuwawezesha wanamgambo kujificha na kujihami zaidi kwa silaha. Uchumi wa Gaza unaotegemea watu waliotengwa nao umefungwa kabisa na upo katika hali mbaya kwa muda mrefu. Watu wanaoweza kufanya kazi hujihusisha na sekta kama vile kilimo, uvuvi na ujenzi. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 80 ya wakazi wa ukanda huo wanategemea misaada kujikimu, na takwimu hizo ni za kabla ya wimbi hili jipya la vita. Hali hiyo imefanya Umoja wa Mataifa kutoa wito wa kuondoa vizuizi vya Gaza. Lakini je, kwa nini hilo halitekelezwi? Matumaini yoyote ya kufifia kwa mzozo kati ya serikali ya Israeli na Wapalestina yametoweka katika siku hizi chache zilizopita. Shambulio kubwa lisilokifani la Hamas na ukatili wake umetikisa kanda nzima ya Mashariki ya Kati.
There have not been free and fair elections in Gaza in over 15 years.
Hakujawa na uchaguzi huru na wa haki ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miaka 15.
Activists routinely arrested and disappeared for speaking out against the regime.
Wanaharakati wanakamatwa mara kwa mara na kutoweka kwa kukosoa utawala wa Hamas. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ya kusema kuwa kuna demokrasia kwenye ukanda wa Gaza.
So there's no pretense that Gaza is any kind of democracy. However, public opinion polls generally show that whenever there's a war waged against Gaza, against Hamas, Hamas support rises.
Hata hivyo, kura za maoni ya umma kwa ujumla zinaonyesha kuwa kunapokuwa na vita dhidi ya Gaza, dhidi ya Hamas, uungwaji mkono wa Hamas huongezeka.
Israeli inayoongozwa na serikali ya muungano wa mrengo mkali zaidi wa kihafidhina kuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni inakabiliana na Hamas ambayo inaongoza Gaza. Kundi hilo la wanamgambo lilichukua hatamu za mamlaka mwaka 2007 na toka wakati huo mara kwa mara kundi hilo limekuwa likirusha makombora ya roketi kuelekea Israeli. Nchi nyingi za Magharibi zimeliita kundi hilo kuwa ni la kigaidi, na Hamas ina washirika wachache ukiachana na Iran na makundi mengine ya wanamgambo katika Mashariki ya Kati. Lakini kwa nini matukio haya yanatokea sasa? Mashambulio ya kutisha ya Hamas ndani ya Israeli yalimshangaza kila mtu. Israeli inatazamwa kama nchi yenye mtandao wa hali ya juu wa kijeshi na kijasusi duniani. Wananchi wa Gaza mara nyingi wamekuwa wakilalamikia kelele zisizoisha za ndege zisizo na rubani zinazoranda juu yao. Watu wengi walidhani kuwa zama mpya za amani baina ya Waarabu na Israeli zimefikiwa, wakati nchi kadhaa za Kiarabu zikiingia mikataba ya amani ya kihistoria pamoja na Israeli katika miaka ya hivi karibuni. Hakuna aliyetazamia mzozo mkubwa wa namna hii ulikuwa njiani, japo ishara zilikuwa bayana. Hata kabla ya matukio haya ya Oktoba, mwaka huu wa 2023 ulionyesha dalili zote za kuwa mwaka mbaya zaidi kwa Wapalestina katika miongo miwili iliyopita. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupatikana kwa misaada ya kibinadamu Gaza pamoja na kulindwa kwa raia.
Nimesikitishwa sana na tangazo hili kuwa Israeli itauzingira kikamilifu ukanda wa Gaza. Hakuna kitu kinachoruhusiwa kuingia, hakuna umeme, hakuna chakula au mafuta.
Swali kuu hapa ni je, nini kitafuata? Waziri Mkuu Netanyahu anasema huu ni mwanzo tu. Lengo lao kuu ni kubadili kabisa mamlaka za uongozi ndani ya Gaza na kwamba operesheni yao itabadilisha kabisa Mashariki ya Kati. Wakiwa wamekasirishwa na mauaji ya raia wao, ni sauti chache tu kutoka ndani ya Israeli zinazopigia chapuo kujizuia na mapambano makali. Hali hii inatuacha na swali gumu: ikiwa mapatano yaliyoshindwa kufua dafu, siasa zenye misimamo mikali na hali mbaya ya maisha huko Gaza ndiyo zimetufikisha kwenye hatua hii, je, operesheni kali ya kijeshi ya Israeli ndani ya Gaza inaweza kuleta matokeo bora zaidi?